Kasongo, mbona wewo? Mbona wewo? Bwana, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo, na hapa tupo kwa ajili ya kung'amua na kuangazia yale mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu. Hapa tunakwenda kutazama mpira wa miguu, ndo kitu ambacho kimetuweka hapa kwa ajili ya kuzungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, mtu ambaye kwa sasa hawezi ukapita kwenye mitandao ya kijamii ukaacha kukutana na kile ambacho amekizungumza. Instagram anapatikana hivyo. Bwana, chuma cha Mjerumani, yako mengi sana ambayo ametokea bwana. Mara baada ya mchezo wa Simba kuna vitu vimeibuka, watu wameanza kulaumu, wengine mpaka kwenye shirikisho. Kuna nani Simba? Simba Sports nini kimewakuta timu ambayo tulikuwa tunaamini inakwenda kufanya makubwa kulingana na michuano ambayo wapo na level ambayo wamefika kwa sasa hivi katika michuano ya CAF?
Ya, kwanza ni jambo ambalo si sawa kwa baadhi ya washabiki wa Simba Sports Club ambao nikienda mbali zaidi naweza nikasema ni washabiki ambao hawana maadili mazuri
Sawa sawa. Sawa sawa.
hadi kwenda kulitukana shirikisho.
Sawa sawa.
Binafsi imenisikitisha na kunisononesha sana, lakini acha ipite kwa sababu wahusika wamekwisha omba radhi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatujui wenye maamuzi ya mpira watakwenda kufanya maamuzi gani.
Sawa sawa.
Kikubwa niwaambie tu kwamba hawa wenye ukaribu na watu wakubwa, ikitokea siku bahati haijawafikia wao, waache vinyongo, wakaushe ili maisha yaweze kuendelea.
Wakaushe. Sawa sawa. Sawa sawa.
Walipata vizuri.
Ndio.
Sasa ambacho naweza nikakisema kwa wanachama wa Simba Sports Club, wanapaswa kujifunza kwa wanachama wa Young Africans.
Yeah.
Unajua, mbali na kwamba hizi timu zote kuna wakati zikipita katika fukuto zinakuwa na njia pekee ya kuweza kuwatumia wazee, lakini ukiangalia, unajua kuna mashiko sana au kuna upuuzi mwingi na upuuzi mtupu.
Yeah, sahihi. Kuna upuuzi mwingi
Yaani kuna upuuzi mwingi na upuuzi mtupu.
na mtupu. Mwingi ni upi na mtupu ni upi?
Wanipata vizuri? Yaani unakuja kuona kwamba wazee wa Simba walifanya upuuzi mwingi sana.
Wazee wa Simba.
Upuuzi mwingi sana. Wazee wa Yanga walifanya upuuzi mtupu. Walipata vizuri.
Na kupata kisa kuelewa.
Wakati Simba inapitia kwenye fukuto lao la kutopata matokeo chanya, msimu ule uliopita na hata huu msimu huu, wazee wa Simba walitoka hadharani kutaka vyombo husika kuhusiana na mpira viingilie kati udhamini wa GSM.
Mwanzoni. Yeah. Yeah, kweli.
Lakini wakaenda mbali zaidi na kudiriki baadhi yao kufanya upuuzi mtupu, yani upuuzi mwingi, kwamba wako tayari kung'oa vitu kwa mara nyingine tena Benjamin Mkapa.
Kweli.
Lakini wazee wa Yanga wao walitoka hadharani, hawakuzungumza kashfa.
Yeah.
Walipata vizuri, hawakuzungumza kashfa, ila walitaka shirikisho liangalie kwa nini baadhi ya matamshi kutoka kwa wazee wa Simba yamezungumzwa ambayo yanakwenda kuharibu maendeleo ya soka Tanzania, na viongozi wa TFF wamekaa kimya.
Nakupata. Sawa sawa. Ina maana walihoji kile ambacho kiliongelewa, yeah.
Unanipata vizuri eh? Licha ya kuwa tulitegemea kuona kwamba management iliyoko madarakani, hata kama management inatambaa baraza la wazee, lakini wenye kusema final say Young Africans ni engineer.
Yeah, sure.
Either amtume CEO, either CEO aporomoshe moja kwa moja kwa Ali Shabani Kamwe.
Yo, walikama afisa habari.
Wanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kuona wazee wa Yanga na wazee wa Simba. Wazee wa Yanga wana akili vibaya mno kuliko wazee wa Simba. Hakuna mzee wa Yanga ambaye amesema tunakwenda kung'oa viti.
Yeah, sahihi, sahihi.
Hakuna. Lakini wazee wa Simba walisema wako tayari kung'oa viti kwa mara nyingine tena.
Yeah, sahihi.
Kwa nini? Yale maisha, unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Kumbe haya maisha ya kung'oa viti yameanza miaka mingi kitambo.
Kitambo.
Kwa hata vijana hivi sasa wanang'oa viti na kuanza kutukana viongozi wa shirikisho ni kwa sababu wazee walishaanzisha msingi huko. Sijui unanielewa? Hiyo ndio tofauti kati ya wazee wa Yanga na wa Simba.
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Na wazee wa Simba. Sawa.
Wazee wa Yanga wana akili vibaya mno.
Sawa sawa.
Hawakuzungumza maneno ya taharuki, licha hata mimi niliwa mind kuona kwamba wanakuja kuzungumza nini hawa, tunataka aje azungumze engineer.
Kwa kile ambacho walikiongea. Kwa nini waje wazee?
Mimi kweli nilisema wazee ambacho wamekisema ni sana uvundo unatoa harufu. Walipata vizuri. Kwa nini hawakutakiwa kusema wao?
Wanatakiwa waseme.
Ilibidi tuone management ya Yanga ndio inakuja kusema, hata kama inawatambua.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini sambamba na kuyasema yale, Ninachowapongeza ni kwamba hawakusema kitu kibaya, tofauti na wazee wa Simba mweza tuko tayari kuvunja viti tena.
Na wakatangaza kusambaza sanda kwa marefa.
Hatari katika soka la Tanzania, hatari sana.
Sawa sawa.
Wanipata vizuri.
Nakupata.
Sasa kitu ambacho hawajakijua wanachama wa Simba na washabiki, nitaizungumza vyema sana kupitia M15 pamoja na Choice, kwamba mimi ndio mtu wa kwanza ambaye niliargue namna ambavyo sajili za Simba zilivyo.
Sawa.
Nikasema hii Simba kwenye sajili zake tutakuja kukamatana mbeleni.
Mwishoni.
Kwa maana gani? Wamedanganya watu kwamba usajili ambao umefanyika ni wa bilioni 7, sio kweli.
Du.
Simba ingefanya usajili wa bilioni 7 msimu huu, hii Simba ingekuwa inaongoza ligi na alama 10 kibindoni mbele ya Yanga Afrika.
Hii Simba
Simba hii ingefanya usajili wa bilioni 7 kweli, si ndio?
bilioni 7.
Bilioni 7 kweli. Hii timu ingeongoza ligi kwa gepu la alama 10 kuiacha Yanga mbali sana. Kwa nini kuiacha Young Africans? Katika kipindi ambacho Young Africans waliipa faida sana Simba ni kipindi chao cha mpito cha kufukuzana makocha hapa pale. Kama kweli Simba ingekuwa na wachezaji ambao ni bora, kikosi kipana, Simba usingekamata.
Wangekuwa mbali.
Lakini tazama Simba hii, mbali na kuambiwa kwamba ni usajili wa bilioni 7, walipata vizuri, lakini namna ambavyo inavyocheza unaona kabisa faida kubwa ni washabiki walioko uwanjani, lakini timu ya level ya kawaida sana.
Nakupata. Wewe.
Simba shaka, sitaki kutumia maneno magumu sana, kila mmoja aenda akachukia kivyake.
Sawa.
Simba, yani ukichukua Simba na Yanga, Simba ni timu ambayo ni dhaifu sana. Kwa nini dhaifu? Inawezekana watu msinielewe.
Na kweli.
Udhaifu wa Simba ni kwa sababu ni timu ambayo haina kikosi kipana ambacho ni bora. Leo ninawaambia ule ukweli. Tuulizane na wana Simba ambao wafia timu, ambao wananitazama chuma cha Mjerumani. Na kuuliza wewe, Mpanzu akiumia anatoka nje, anaingia nani?
Ndio chuma. Wazito
Akitoka Jean Charles Ahoua ambaye yuko nje nani? Akitoka Kibu Dennis ambaye yuko nje nani?
hapo ndo patamu.
Na wauliza swali la msingi kabisa. Mfano inatokea Simba na Yanga, Mpanzu ana injury, Kibu ana injury, Ahoua ana injury. Hao wachezaji wangapi? Watatu. Ambao wachezaji hao watatu Young Africans ishawakosa watu wa aina hiyo na ikaenda kupata matokeo chanya.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Unaachaje kuniunga mkono chuma cha Mjerumani kwamba Simba msimu ni dhaifu?
Hizo ni nondo.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ni issue ambayo hahitaji utumie nguvu sana.
Akili kidogo.
Ni issue ambayo haihitaji utumie yani nguvu ile. Shekhe, leo hii nakuuliza swali la msingi.
Ndio.
Kapombe aliumia.
Yeah, kweli.
Sawa, kwenye mechi ya Azam na Simba.
Na Simba.
Si ndio? Au Simba na Azam juzi hapa.
Juzi tu.
Anaomba sabu, kocha anasema she, nikiangalia huku nje pipa na mfuniko.
Hapa sioni.
Endelea hivyo hivyo.
Anakaendelea huko kaumie.
Alafu wakati huo Zaka kama ameshawaambia Nado na Jibril Sila, kakimbize wale. Ukikimbiza atashika miguu.
Kweli.
Zaka waliko huko Mungu anamuona. Zaka za kazi. Haya ameyasababisha yote haya Zaka za kazi. Zaka akamwambia Idi Nado sikiliza. Jibril Sila sikiliza. Wale umri ushaenda wale. Wale umri ushaenda. Kafukuze wale.
Kwetu ndio na shughuli.
Shekhe, unaona kabisa robo saa ya kwanza Simba maji anaita mma.
Ule moto Azam ulikuja nao hatari.
Unanipata vizuri? Sasa maana yake nini? Ni timu ambayo haina backup ambayo inawiana.
Kama anayetoka na anayeingia.
Yaani akitoka Shomari Kapombe anayeingia nani?
Sawa.
Ana ubora wa aina gani?
Sawa sawa. Kijili eti.
Unanipata vizuri? Kwa kama unanibishia mimi, maana yake utakuwa na changamoto ya afya ya akili, ninakupeleka Chama Dispensary Mbagala wakapate matibabu.
Sawa. Wakapate matibabu.
Sio nibishia chuma cha Mjerumani, karibu Chama Dispensary, kwa sababu utakuwa ni mtu wa ovyo kabisa.
Sawa sawa. Sawa. Kweli.
Mimi napenda kuzungumza kitu clear. Nilisema hii Young Africans mbali na kwamba wachezaji wao wanapenda sana starehe Sinza, lakini bado klasi ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote.
Sawa sawa.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ambacho kilifeli Young Africans ilikuwa ni form 2. Na nikasema form ikirudi hawa tatafutana hapa mjini.
Kirudi tana.
Sasa katika kitu kibaya sana Simba ilichokuwa nacho, katika kitu kibaya sana Yanga mrudi kwenye mfumo afu ambacho anachokihitaji ni kutaka ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Unapitia wapi?
Na tarehe 8 ndio hii.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Tarehe 8 ni mechi ya aina yake.
Siwezi kusema kama fulani anakwenda kufunga, ndio maana natoa tahadhari yenye tija. Simba wakiingia kichwa kichwa hii mechi,
Yale.
wakiingia kichwa kichwa hii mechi, huenda akajifunga tena.
Eh?
Nakwambia
Huenda akajifunga tena.
kwa namna ambavyo ninavyotazama hii mechi, amini ninachokwambia, kama wasipokuwa na umakini hii mechi Simba Sports Club, kwa sababu leo nawapa password nzuri tu, Young Africans kakamate Kibu, kakamate Mpanzu.
Eh.
Ukikamata wale, yani Simba ukimkamata Mpanzu, ukimkamata Kibu Dennis, ni sawa na Masai ambaye umemnyang'anya Simba, amebaki na shuka. Piga makofi unavyotaka.
Afurukuti.
Afurukute. Kwa sababu kwa Mohamed Hussein mbali na ubora wake kwa nao kushambulia kwa sehemu fulani bado anapitika. Walipata vizuri.
Nakuelewa.
Hakuna balaa zito, hakuna balaa zito. Anakuwepo kule Clement, huko anakuwepo Pacome Zouzoua. Kumshika Pacome ufanye kazi. Alafu katika mtu ambaye ni hatari, unajua Mpanzu amenyooka sana. Mpanzu amenyooka sana. Movement feinting zake alizokuwa nazo, yani anagamda nazo sana. Pacome yeye feinting movement anazo nyingi sana, anajua sana kuchezea mwili.
Kweli. Anaficha sana.
Yani Mpanzu na Pacome yes ni wachezaji wazuri, lakini najaribu kuangalia hii mechi Simba Sports Club ili waifunge Yanga Afrika, inabidi mpira ambao wameucheza wakati wanarudisha goli dhidi ya Azam wakacheze nao ule dakika 90 ndio ataifunga Yanga Afrika.
Eh. Uwezo huo anao sasa.
Ndio balaa langu na mimi mashaka yangu hapo sasa.
Sasa tunaona sasa hivi viwango vya wachezaji wengi AMBOKILE kama pale Simba unaona kama sasa mishale inaanza kuangalia chini.
Yeah. Iko hivi, kikosi cha Simba kile ambacho kimeanza na Azam FC, mambo yakienda vizuri, kwa maana kwamba utimamu wa wachezaji, ndicho kikosi kile kile kitakwenda kuanza na Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Sasa wanaweza kuhimili pressure mwanzo mwisho? Kwa sababu moja ya shida ambayo tuko nayo, unajua Azam ni wao wenyewe wameamua tu kutaka kutoutaka ubingwa. Lakini kama wakiamua, uhakika huo upo wa kutosha. Unajua Simba katika mechi ambazo imecheza za ligi kuu kwa asilimia kubwa, ukiondoa baada ya kufungwa na Young Africans, si ndio?
Na Young Africa.
Yaani kwa asilimia kubwa kwenye ligi yetu wanakutana na timu ambazo, au Simba na Yanga sometimes zinakutana na timu ambazo muda mwingi ziko nyuma ya mpira.
Yeah, hawawezi kubishana.
Zikikutana na timu ambayo tupishane, njoo mimi nakuja, kama ambacho kimetokea kwa Azam, ndo yale 2-2.
Namba 5.
Unanipata vizuri? Na bahati mbaya sana Young Africa, I mean Azam walikuwa hawana mtu ambaye ni muuaji wa moja kwa moja, kwa maana kwamba kuwa na striker Saaduni alikuwa hayupo katika ubora.
Nakuelewa vizuri. Yeah, kweli.
Sasa unapompata mtu ambaye ni nungunungu, ukimgusa na kuchoma kama Dube, maanake Dube sio mshambuliaji wa nafasi ngumu, ila Dube ni mshambuliaji ambaye ukijichanganya kaweka.
Anaweka. Nikikaa vibaya.
Unanipata vizuri? Yani hizi ndio mechi zake za ligi kuu, kwa sababu Dube ligi mabingwa ishamshinda.
Ashamshinda.
Maanake anachotaka kukionyesha kwa hivi sasa, hata mimi nampongeza, asingefunga hata mechi za ligi kuu, angekuwa deserve kucheza Yanga Africans hata kwenye mechi za ligi kuu.
Ni ligi kuu.
Ila kwenye ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa alimpalia.
Okay.
Ni ukweli usiopingika.
Kweli.
Unaipata vizuri?
Nakuelewa.
Sasa yule ni nungunungu ambaye ukimgusa anatia mwiba.
Yeah.
Sasa najaribu kuangalia hapa. Azam aliichekesha Simba robo saa. Shemaloni kaomba sabu.
Hivi Shemaro pale aligongwa au alitekenywa?
Walipata vizuri? She speed ile ni speed, kwa sababu Azam, I mean Simba alikuwa anashambulia.
Ndio.
Azam akanyang'anya.
Eh.
Baada ya kunyang'anya tupige counter, tupishane, tupimane ubavu.
Bana chali.
Unaweza kukimbia? Naweza, twende. Feitoto hana spidi sana, ila ana mipira chonganishi.
Kweli bwana.
Akamtupia kibelenge Nado.
Bado.
Nado kapima umri wa Shomari Kapombe, kakamata mguu. Zaka alimwambia,
Kaona nenda katusaidie huyu.
Zaka Zakaza aliwaambia Jibril Sila na Nado kwamba nyie wale kakimbizeni, tanueni uwanja, kimbizeni.
Mtapiga mnavyotaka.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.